Maoni walau kwa uchache kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya dakika 90.
Naweza nikasema tumepata pointi moja japo haikuwa plani yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo pointi moja nyumbani dhidi ya timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata.
Kuna nyakati ilionekana kama mnapoteza muda na defenders wako, mashabiki walikuwa wakilalama namna ambavyo mlivyokuwa mkiwachezea washambuliaji wa Simba. Hii ilikuwaje katika dakika 90?
Nafikiri kama umeona kuna mipira kama miwili imenibabua kifuani. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maumivu. Sasa siwezi kusema napoteza muda wakati niko kwenye maumivu.
Ulijituma ili mradi kuweza kumaliza, au wewe binafsi hali ulikuwa unaiona kutokana na pressure ya mchezo, msukumo na majeraha ambayo ulikuwa unapata, ulikuwa huwezi kumaliza?
Ilibidi nijitahidi tu kwa sababu ukiangalia kwa muda kama ule na pressure ya game, huwezi kumpisha kipa, unaweza kuja kumpalama akaingia, ikaja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo niko naacha nimalize, kwa hiyo Mwenyezi Mungu atanisimamia namaliza salama.
Kuna changamoto gani kuweza kukabiliana na washambuliaji wa klabu ya Simba ambao baadhi yao ni kutoka mataifa mbalimbali na wenye uzoefu?
Hawa ni wazuri kusema kweli, ni wazuri, ni experience kama unavyoona. Ni kujipanga na sisi ndio maana tumeweza kupata matokeo kama haya.
Kado, labda ni kitu gani ambacho kimefanya muwe hampotezi, mnapata matokeo chanya katika uwanja wenu wa nyumbani?
Nafikiri hapa ni sebuleni, unajua unapokuwa nyumbani kwako mtu anapokuja kukupiga huwezi kukubali mtu akupige. Kwa hiyo utapambana kufa kupona. Ukiangalia tuna crowd ya watu kubwa sana tusupport nyuma yetu, kwa hatufurahi wala hatupendi kuangusha. Tunaomba Mwenyezi Mungu, tunapambana tupate matokeo kama haya.
Shukrani.
Haina.